Lako, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante kwa muda huu Bwana mabwana, tunakuja mbele zako kusikia kutoka kwako. Basi Mungu, tunaomba neno lako likafanya kazi, likatimiza lile sababu lile ulitaka ndani ya mioyo zetu, ndani ya kanisa letu, ndani ya jamaa zetu, katika jina la Yesu. Na yule adui ambaye kazi yake ni kuiba na kuharibu, Bwana mabwana, tunavunja na kukemea kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya machache tukiamini katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi tunaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kama kuna watu wanangojea tu barbecue, eh? Haleluya.
Amen.
It's like huyu mtu amalize haraka twende tukule barbecue.
It's like some people are waiting for the barbecue so that we may finish and go and start feasting.
Hallelujah.
Amen.
I'm going to do my best.
Nitajitahidi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I thank God for this opportunity to be in front of you
Namshukuru Mungu kwa muda mzuri huu kuwa mbele yenu
and to share His word with each one of you guys.
na kuchangia neno lake na pamoja na kila mmoja wenu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Last week, Pastor shared with us about the vision of the church
Wiki iliyopita pastor alituzungumzia kuhusu maono ya kanisa
and to see where God is taking us as a church.
na kuweza kuona wapi Mungu anatupeleka kama vile kanisa.
But today we're going to start a new lesson.
Leo tutaanza fundisho mpya.
We're going to start a new series,
Tunakwenda kuanza fundisho mpya
which is called Made New.
inayoitwa kufanywa upya.
Made New.
Kufanywa upya.
I want all of us to repeat it because it's going to be a series that we're going to go through for a long time.
Tutakwenda kufanya hii kwa muda mrefu, kwa hiyo naomba sisi tuseme pamoja.
So I said, made new.
Made new.
Made new.
Made new.
Made new. Amen.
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 Now, what is made new?
Kufanywa upya maana yake nini?
The only example that I can come up with is a butterfly.
Mfano tu ambayo ningeweza kuwa nayo sasa hivi ni kipepeo.
You know, when we look at a butterfly, we'll see that it looks very beautiful, very good to look at.
Wakati unaona kipepeo, unaona kinapendeza kabisa na kina rangi nzuri ambayo inafurahisha kuangalia.
But there's a lot, many of us, we don't know how it gets there.
Wengi wetu hatujui ni namna gani imefikia kuwa hapo.
Sometimes we think that maybe it was just born like that.
Wakati mwingine tunafikiria labda imezaliwa hivyo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But actually, they're not born like that.
Kwa kweli hawakuzaliwa hivyo.
A butterfly has to go through 4 stages.
Kipepeo inapitia msimu 4.
Hallelujah. And I have a picture here to share with you.
Amen. Kuna picha tutawaonyesha hapa.
So, a butterfly, first of all, what happens, the first stage is it lay eggs.
Kile kinafikia kipepeo mara ya kwanza inatotola mayai.
And then after eggs, it becomes a caterpillar.
Baada ya mayai inatokea kichwa kidudu kinaitwa katapila.
And then, what's fun?
Katapila ni swali.
And now this stage of caterpillar,
Hiyo msimu wa katapila.
that is the feeding stage. That is the feeding stage. Feeding.
Okay.
Kukula.
Yeah. Amen.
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 And then there's a third stage, which it says chrysalis, but it's also pupa.
Alafu kuna msimu wa tatu ambayo inaitwa chrysalis.
And so that stage is called a transition stage.
Hiyo inaitwa ni wakati wa msimu. Mpito. Thank you, Pastor.
And then from that stage,
Na baada ya hapo
it turns into a beautiful butterfly.
inageuka kuwa kipepeo kizuri sana.
Hallelujah.
Amen.
Now, let's be honest, not all the butterflies are beautiful.
Tuwe wazi, haiko vipepeo vyote vinakuwa sawa.
I know there's some people who are scared when they see when they run away.
Kuna wengine hata wakiona nyingine kipepeo wanakimbia kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But many of us, many of the other butterflies, they're very pleasing when you look at them.
Wengi wa vipepeo ukiwaangalia kabisa wanasikia wanafurahi.
Hallelujah.
But when the butterfly was a caterpillar,
Lakini wakati butterfly ilikuwa katapila,
to us it was nothing.
kwa kwetu sisi ilikuwa sio kitu.
Matter of fact, it was a very scary insect.
Kwa uhakika ilikuwa ni kidudu ambacho kwanza kinaogopesha.
When you see it, you don't know what to do with it.
Wakati unaiona ikipita pita unashindwa ufanye nini.
You don't know whether it's walking on its belly or it has legs.
Unashindwa kuelewa kama inatembelea kwenye miguu ama inatembelea kwenye tumbo.
Hallelujah. And many times you just step on it.
Amen. Sorry.
Many times you just step on it.
Wakati mwingi unaenda unafika unaifinyaga tu.
But in the process of transitions,
Katika hiyo process ya mpito
it turns into something different.
inageuka kuwa kitu ambacho ni tofauti.
Something that has wings.
Kitu ambacho kiko na mabawa, inaweza kuruka.
It can fly. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
From the time the egg is laid
Kutokea kwa wakati ni bado ni mayai,
to the point where the butterfly dies,
kufikia wakati inafariki
it can take up to 1 month.
inaweza kuchukua kama vile mwezi mmoja.
Can you imagine that?
Unaweza kukubali hicho kitu?
Imagine from the stage of caterpillar,
Kuanzia pale kwa katapila inaenda kuwa pupa
it becomes a pupa. After becoming a full adult butterfly,
na kwenda kufikia kuwa kipepeo kabisa kizima.
depending on which species belongs in,
Inatokana na ni katika familia gani.
it only lasts 2 weeks.
Inaishi kwa muda wa wiki mbili tu.
2 weeks after it becomes an adult.
Wiki mbili kabla ya kuwa mkubwa.
When I think about that,
Wakati najifikiria hivyo,
it just blows my mind.
inanishangaza sana.
Hallelujah.
Amen.
How can God pay so much detailed attention
Je, Mungu anaweza kuwa kabisa makini
in creating something that will only last for 2 weeks
kuweza kuumba kitu ambacho kitaishi tu kwa muda wa wiki mbili
and make it so colorful, so beautiful to look at?
na kuifanya kuwe nzuri sana, yenye marangi mazuri sana?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If God can pay so much detail on an insect,
Kama Mungu anaweza kuwa makini sana kwenye kwa kidudu,
how about you and me?
je, wewe na mimi?
He created us in his image.
Alituumba kwa mfano wake.
He loves you and me.
Ananipenda mimi na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And God has a purpose and plans for your life.
Amen. Na Mungu iko na mpango kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Something that you didn't know
Kitu ambacho ukifahamu,
is that God created you
Mungu alikuumba wewe
to be his friend.
ili uweze kuwa rafiki yake.
He created you to be his friend.
Aliweza kuumba ili uwe rafiki yake.
He loves you. The purpose of your existence is so that you can be a friend of God.
Anakupenda. Kwa sababu ya wewe kuishi ili uweze kuwa rafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When God made Adam and Eve,
Wakati Mungu alimuumba Adamu na Hawa,
He gave them authority over all of his creation on earth.
alimpa mamlaka kwa ajili ya viumbe vyote hapa chini ya ulimwengu.
Now that is friendship.
Ndio urafiki huo.
Hallelujah.
Amen.
Today we are going to talk about two things.
Leo tutazungumzia vitu viwili,
I have bad news
na habari mbaya na habari njema.
and I have good news. Which one do you want me to start with?
Nataka nianze na ipi? That's bad.
Okay, let me help you. Look at your paper and see what starts with. It's already planned. Okay.
Haleluya. Angalia karatasi yako utaona ni wapi naanza.
Amen.
Amen.
Let's start with the bad news.
Tuanze na upande wa habari mbaya.
So that when we finish, we finish on our good news.
Ili sasa tumeenda kumaliza na habari njema.
And when we eat barbecue, it's going to taste even better.
Na wakati tunaenda kula nyama itakuwa inakuwa vizuri sasa.
Hallelujah.
Amen.
I have bad news for you.
Niko na habari mbaya sana kwa ajili yako.
Though God's intention for creating mankind
Pamoja na kuwa mpangilio wa Mungu kuweza kumuumba mwanadamu
was for mankind to become a friend of God,
ilikuwa ni kwa mwanadamu kuwa rafiki wa Mungu,
Sin entered into the world.
Dhambi ziliingia ulimwenguni.
And because of that, there came separation.
Na kwa sababu ya hiyo kukakuwa kugawana.
So the bad news is this, is that you are at war.
Na habari mbaya ni hii.
You are at war.
Habari mbaya ni kwamba uko katika vita.
Hallelujah. And that's the topic for today.
Amen. Na njoo kichwa cha maneno cha habari yetu leo.
Man at war.
Mwanadamu katika vita.
We are very familiar with war.
Tunajua vizuri kuhusu vita.
We've lived war.
Tuliishi katika vita, tulikimbia vita, tukakuwa wakimbizi.
We've fled the war. We became refugees. And the result of that, we got in America.
Kwa sababu yetu tukafika kwa hapa Amerika.
And now we are so far from all those wars back there.
Na sasa hivi tuko mbali na hizo hizo vita.
We know what can result from the war.
Tunajua nini inaweza kutokea katika vita.
We know that there's loss in war.
Tunajua kama kunakuwa kupoteza katika vita, kunakuwa kuchukiana katika vita,
There's hatred in war. There's deep wounds in the war.
kuna vidonda vikubwa sana katika vita.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are aware of war.
Tunajua vizuri kuhusu vita.
But this war that I'm talking about,
Lakini vita nazungumzia hapa sasa
it's different.
ni tofauti.
This war is different.
Hii vita nazungumzia hapa ni tofauti.
It's not a war between another human being.
Sio vita katika wakati wa wanadamu.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi wapi uko.
It doesn't matter where you're born.
Haijalishi umezaliwa wapi.
It doesn't matter where you go.
Haijalishi wapi kwenye unaenda.
You cannot run away from this war.
Hii vita hauwezi kuikimbia.
When you're born, you're born in the battle zone.
Ulizaliwa katika hali yani sehemu ya vita.
And when you're born, you're born as an enemy of God.
Na ulipozaliwa ulizaliwa kama kiumbe ambacho ni adui ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you fighting with God?
Je, unapigana na Mungu?
You're not going to win.
Hautaweza kushinda.
You are no match for God.
Hauenei kuweza kupigana vita na Mungu.
There's nothing that is a match for God.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kupinganishwa na kupambanisha na Mungu.
Not even the devil is not a match for God.
Hata shetani mwenyewe haiko kipimo cha kupiganisha na Mungu.
God can crush you in an instant
Mungu anaweza kukuvunja kwa sababu kwa dakika sekunde kidogo
and erase every memory of your existence.
na kuvuta kila kumbukumbu za uwepo wako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you fighting with God?
Je, uko unapigana na Mungu?
Because we are all born that way.
Tumezaliwa sisi wote katika hali hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Let's read in the book of Romans chapter 5, verse 1 to 11.
Tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mlango wa kwanza hadi 11.
Go ahead. And anybody with a Swahili Bible? Romans chapter 5, verse 1 to 11. I read in English.
Warumi 5:1 hadi 11. Kama kuna Biblia ya Kiswahili tunaomba tusomee.
Therefore, since we have been made right with God's sight by faith, we have peace with God because of Jesus Christ our Lord has done for us. Because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege where we now stand, and we confidently and joyfully look forward to sharing God's glory. We can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us develop endurance and strengthens our confidence, hope of salvation. And strength, and character strengthen our confidence, hope of salvation. And this hope will not lead to disappointment, for we know how dearly God loves us, because he has given us the Holy Spirit to fill our hearts with his love. When we utterly helpless, Christ came at just the right time and died for our sins. Now, most people will not be willing to die for an upright person, Though someone might perhaps be willing to die for a person who is especially good, but God showed his great love for us by sending Christ to die for us while we were still sinners. And since we have been made right in God's sight by the blood of Christ, he will certainly save us from God's condemnation. For since our friendship with God has been restored by the death of his Son while we were still his enemies, we will certainly be saved through the life of his Son. So now we can rejoice in our wonderful new relationship with God because our Lord Jesus has made us friends with God. Amen.
Amen.
Brother Patrick, if you could put that in Swahili and we can all read in Swahili. Let's go. Some. Basi kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kupitia kwake tumepata njia ya kufikia neema hii ambayo inatuwezesha kusimama imara, tukifurahia tumaini letu la kushiriki utukufu wa Mungu. Zaidi ya hayo, pia tunafurahia mateso yetu kwa sababu tunafahamu kuwa mateso huleta subira, na subira huleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo hujenga tumaini. Tukiwa na tumaini, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu Mungu amekwisha kumimina upendo wake mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Tulipokuwa tungali wanyonge katika aliochagua Mungu, Kristo aliwafia wenye dhambi. Ni vigumu sana kwa mtu kujitolea kufa kwa ajili ya mwenye haki, ingawa yawezekana mtu akajitolea kufa kwa ajili ya mtu mwema. Lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Basi kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, bila shaka atatuokoa kwa kutoka katika ghadhabu ya Mungu. Kwa kuwa kama tulipokuwa maadui wa Mungu, tulipatanishwa kwa kifo cha mwanaye, bila shaka sasa kwa kuwa tumepatanishwa, tutaokolewa kwa uzima wake. Sivyo tu, bali pia tunamfurahia Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa ajili yake tumepokea upatanisho wetu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So, three things that Paul observed.
Vitu vitatu ambavyo Paul aliviona hapo.
Hallelujah.
Amen.
The book of Romans is written by Paul.
Kitabu cha Warumi kinaandikwa na Paul.
And Paul is writing this book to the Gentiles.
Na Paul anawaandikia hiki kitabu wa Gentile, mataifa.
Not the Jews, but the Gentiles.
Sio Wayahudi, wa mataifa.
Those who are saved.
Wale ambao wameokolewa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And so as Paul was writing this,
Amen. So wakati Paul alikuwa anaandika kitabu hiki
through the power of the Holy Spirit, there are three things that Paul observed.
kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kuna vitu vitatu ambavyo Mtume Paul aliviona.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, we remember we're studying Romans chapter 5.
Kumbuka tunaanzia Warumi mstari wa 5.
But before we get to 5, there's also chapter 1, 2, 3, and 4.
Kabla tufike kwa 5 kulikuwa 1, 2, 3, 4.
So we're going to go back to chapter 1
Tutarudi kidogo kwa mstari wa kwanza
and to find out what are these three things that Paul observed.
ili tuweze kuangalia vitu vitatu ambavyo Paulo aliviona.
Hallelujah.
Amen.
Number 1,
Cha kwanza,
something is drastically wrong with man and his inner self.
kuna kitu kibaya sana na mwanadamu na ndani yake.
You don't have to go far to realize this.
Hautakiwi kwanza sana ili uweze kujua kuona kutambua hiki kitu.
Nobody needs to come and tell you that there's something wrong.
Mtu hawezi hajali pia kuambia ili uone kama kuna kitu hakiendeki.
You don't even have to turn on the TV to know that there's something wrong with mankind.
Hautaki hata kukiwasha TV ili uone kwamba kuna shida katika mwanadamu.
You yourself, you can sit without anybody around you,
Wewe mwenyewe unaweza ukakaa bila hata kuwa na mtu karibu yako
with everything turned off,
na kila kitu kimezimwa.
but still know
Utajua
that there's something wrong.
kwamba kuna kitu hakiendeki.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's look at Romans chapter 1, verse 28.
Tuangalie Warumi mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 28.
Romans chapter 1, verse 28 to 32.
Warumi 1:28 hadi 32.
And because of time, we're just going to read in Swahili only.
Tutasoma 1:28 nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na suhuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, na kwamba wayatendao hayo yamestahili mauti, wanatenda hayo wala sio tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we hear a list of all these evil things,
Wakati unaona mstari wote wa hii maanani mabaya,
it's easy to look on your side.
ni rahisi sana kujiangalia mwenyewe, kuangalia pembeni
No, to look on your side and say, hey, they're talking about you.
na unasema hey, wanakuzungumzia wewe hapa.
Talking to your neighbor.
Hapo unamwambia jirani yako.
But really, in reality of it,
Lakini kwa ukweli kabisa
all these things that are listed here,
vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa,
we are all, each one of us, guilty of them.
sisi wote tuko tunajua kuna kibaya kimefanya katika
There's no need of you pointing fingers.
sio muhimu, sio lazima wewe uanze kuchonga vidole kwa wengine.
There's no need for you trying to wish that I wish so and so was here today.
Hakuna maana ya wewe kuanza kusema labda fulani angekuwa hapa siku ya leo.
This is for you, and this is for me as well.
Hii ni kwa ajili yako wewe na ni kwa ajili yangu mimi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Man is at war.
Mwanadamu yuko katika vita
And it doesn't matter where you go.
na haijalishi wapi kwenye unaenda.
It doesn't matter whether you go to America,
Sio kwa, hata kama unakwenda Amerika ama uende Netherlands
whether you go to Netherlands, or you go to Australia, New Zealand, or Canada,
au uende Australia, New Zealand ama Canada,
you are still at war.
bado uko katika vita,
You have not arrived yet.
bado haujafika.
Hallelujah.
Amen.
You cannot escape this war.
Hauwezi kuikimbia hii, kuikwepa hii vita.
Something is wrong with you.
Kuna kitu kisichoendeka kati yako.
Something is wrong with me.
Kuna kitu hakiendeki na mimi.
We're fighting God,
Tunataka tunampiganisha Mungu.
the one who made us to become his friends,
Yeye ambaye alitufanya sisi kuwa rafiki zake,
has become an enemy now.
tumemfanya kuwa adui wetu sasa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you look at this Romans chapter 1 verse 28,
Wakati tunaangalia Warumi 1:28,
It says, since they thought it was foolish to acknowledge God.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
They thought it foolish to acknowledge God.
Walizania kwamba ni kuwa
Verse 28.
verse 20, Mungu aliwaacha nini? Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Hallelujah.
Amen.
You know, when I read this,
Wakati nasoma hapa
I go back to Adam and Eve.
na narudi kipindi cha Adamu na Hawa.
When the snake came and lied to Eve
Wakati nyoka alikuja na kumdanganya Hawa na Adamu,
and Adam, I know many times we blame the woman.
na wakati mwingi tunalaumu wa mama.
It was the woman's fault that we are suffering.
Sasa ilikuwa ni kosa ya mama ule.
No, it was both of them.
Ilikuwa ni wote wawili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But when the snake came and lied to Adam and Eve,
Wakati nyoka alikuja na kudanganya Adamu na Hawa,
and you wonder, where was God?
unajiuliza Mungu alikuwa wapi?
Why did God not step in and rescue Adam and Eve from this serpent?
Kwa nini Mungu hakusimama hapo na kuweza kuwaokoa Adamu na Eva kutoka kwa nyoka?
If that was to happen, this world will be a perfect and beautiful place.
Kama ikitokea hivyo, huu ulimwengu ulikuwa na nafasi nzuri sana.
Hallelujah. Have you ever asked yourself that question?
Amen. Je, umeshawahi kujiuliza swali hilo?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let's be honest.
Amen.
I've asked that question. It's okay to ask that question.
Tuwe wazi, ni kawaida kuuliza hilo swali.
Hallelujah.
Amen.
But this is what I've learned.
Hiki ndio nimejifunza.
Adam and Eve,
Adamu na Eva.
they did not acknowledge God.
Adamu na Eva hawakuweza kumtambua Mungu, kumkubali Mungu.
They thought of they started thinking about the things of God to be foolish.
Walianza kufikiria mambo ya upotofu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They thought it was foolish to acknowledge God.
Walifikiria kwamba ilikuwa sio kawaida kumkubali Mungu, kumtambua Mungu.
You know, many of us, we don't acknowledge God in our lives.
Wengi wetu hatumtambui Mungu katika maisha yetu.
We don't stand on His word.
Hatutembei sawasawa na neno lake.
When we face temptations, when we face making the right and wrong decisions,
Wakati tunapatwa na majaribu na tunakuwa na katika kuchagua mazuri na mabaya.
instead of standing and acknowledging God
Kuliko kusimama na kumtambua Mungu
and saying, God says this,
na kusema Mungu anasema hivi na kusimama na neno lake,
and stand with His word, we just think that acknowledging God is foolish.
tunajifikiria tu kwamba kumkubali Mungu ni upumbavu.
And so here we're running to God for help whenever we're in trouble.
So hapa tunamkimbilia Mungu wakati tuko katika matatizo.
God, help me pay my rent.
Mungu nisaidie, nisaidie kulipa nyumba.
Lord, help me pass my tests.
Mungu nisaidie niweze kupita mtihani.
Lord, help me find a husband.
Mungu nisaidie nipate mchumba.
Lord, help me find a wife.
Mungu nisaidie kupata mke.
But this God, you have not been acknowledging Him.
So huyu Mungu ambaye haukuwa unamkubali.
Hallelujah.
Amen.
On Monday, on Tuesday, every day,
Siku ya kwanza, ya pili, kila siku
you did not acknowledge God.
haukumkubali Mungu.
How can God step in
Mungu anawezaje kusimama na akukokoe wewe
and rescue you when you deny Him?
wakati wewe ulimkataa yeye?
Why should God step in
Kwa nini Mungu asimame na kusaidia
and rescue Adam and Eve when they have failed to acknowledge Him?
na kuokoa Adamu na Eva wakati walishindwa kumtambua?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you continue to read that,
Wakati tunaendelea kusoma hapo,
he said that he abandoned them to the foolish thinking.
anasema kwamba Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
When you think that you have everything together,
Wakati wanajifikiria kwamba kila kitu kimekaa vizuri,
that is a foolish thinking.
kunakuwa kitu kisichofaa.
When you think that you can make your life better later,
Wakati unafikiria kwamba utafanya maisha yako kuwa bora baadaye,
When you're going to get serious with God stuff, when you start thinking that I'm going to start getting serious later,
wakati unasema kwamba naanza kuwa nguvu sasa nyuma huko mbele,
that is a foolish thinking.
hiyo ni mawazo yasiyofaa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They thought it was foolish to acknowledge God.
Walifikiria ni jambo lisilofaa kumkubali Mungu.
Do you think it's foolish to acknowledge God?
Je, unafikiria ni upumbavu kumkubali Mungu?
You know the Word of God.
Unajua neno la Mungu.
You've heard Pastor stand here and preach every day.
Umeona mtumishi wa Mungu akisimama hapa na kuhubiri kila siku.
You know what is wrong and against the God who created you.
Unajua mabaya ambayo ni Mungu hayataki,
But yet, do you acknowledge Him?
lakini unaendelea kutomkubali.
Because when you refuse to acknowledge God,
Sababu wakati unakataa kumkubali Mungu,
you are fighting God.
maana yake unaendelea unakwenda kumpiganisha Mungu.
You're fighting against God.
Unampiganisha Mungu vita.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's not about the tree in the garden. It's not about the tree in the garden.
Sio kuhusu mti katika bustani.
But it's about disobedience.
Ilikuwa ni kuhusu kutokutii. Thank you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you don't acknowledge God,
Wakati haumkubali Mungu,
you are becoming disobedient.
unakuwa mtu ambaye asiyetii.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you becoming disobedient to God?
Je, unataka kuwa mtu ambaye asiyetii Mungu?
Because God has made himself very clear.
Sababu Mungu ameweka wazi.
He has already shown everything very clear to you.
Ameshakuonyesha kila kitu, wekea kila kitu wazi.
He has made it possible for you to know and hear about him.
Amefanya iwezekane wewe kumsikia na kujua habari zake.
He wants you to know and come towards him.
Anataka uwe ufahamu na uwe karibu naye.
But Adam and Eve, they thought, if I was to acknowledge God right now,
Lakini Adamu na Eva walifikiria kwamba nikiweza kumkubali Mungu,
I'm going to miss out.
nitakwenda kupoteza kitu.
I'm going to miss out.
Nitakwenda kupoteza kitu.
Maybe that's the reason that you don't want to acknowledge God.
Labda ndio sababu hiyo hutaki kumkubali Mungu.
You don't want to acknowledge God right now
Hautaki kumtambua Mungu sasa hivi.
because you don't want to miss out on the pleasures of this world.
Sababu hautaki kupoteza katika starehe za ulimwengu huu.
You think that God's stuff are very boring.
Unafikiria kwamba mambo ya Mungu hayafurahishi sana.
You think that God is always there trying to prevent you from having fun.
Unafikiria Mungu yuko pale kwa kuweza kukuzuia usiburudike.
Then that is exactly what Adam and Eve were thinking.
Ndio hivyo Adamu na Hawa walikuwa wanafikiria.
They were thinking that if I acknowledge God right now,
Walifikiria kwamba nikimkubali Mungu sasa hivi,
I'm missing out the opportunity of becoming like him.
ninakuwa nimepoteza nafasi ya kuwa kama yeye.
But we know exactly what happened when they took the fruit and ate it.
Tunajua kweli kweli ni nini ilitokea wakati walichukua ile tunda na kuila.
They disobeyed God.
Walikataa kumtii Mungu.
Are you disobeying God?
Je, unakataa kumtii Mungu?
If so, you're fighting God.
Kwa hiyo unampiganisha Mungu vita.
You're fighting God.
Unampiganisha Mungu vita.
And don't expect God to come and rescue you
Na usimtegemee Mungu aje akuokoe
if you cannot acknowledge him.
kama hauwezi kumtambua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3 problem.
Shida ya tatu.
Man's problem is spiritual, not intellectual or environmental. Number 2.
Shida ya mwanadamu ni ya kiroho, sio ya kiakili au mazingira.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's a spiritual problem.
Ni shida ya kiroho.
There's nothing that you can do physically to change it.
Hakuna kitu unaweza fanya kimazingira kuweza kubadilisha.
Brother Janko, if you can read Romans chapter 3, verse 9 to 18.
Tutakwenda kusoma Warumi 3 Warumi 3 kuanzia pale mlango wa 9 hadi 18. Tutasoma. Na nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi. Kama ulivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotea, oh, sorry, 11. Right?
18.
Okay, 10. Okay, thank you. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila. Sumu ya fira i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yao yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Amen.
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 We are born against fighting against God.
Tunazaliwa tukimgombanisha Mungu.
No one seeks after God.
Hakuna ambaye anamtafuta Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Many times when you know somebody's talking to you, talking about you,
Wakati mwingi wakati unajua kama mtu anakuzungumzia wewe,
you're like, man, that person is uneducated.
unasikia hey, huyo jamaa wala hajaenda shule.
They're low class.
Wako kiwango cha chini sana.
Or maybe somebody does you something wrong.
Ila hata kama mtu akifanya kitu ambacho ni kibaya,
You always seem to look for a reason why they're doing what they're doing.
unakuwa unatafuta ujue sababu gani wanafanya kitu ambacho wanakifanya.
Oh, they're jealous for my hair.
Labda wanakuwa na wivu wa nywele zangu.
They're jealous because I look so beautiful than they do.
Labda wako na wivu sababu mimi napendeza kwa zidi wao.
But that's not the problem.
Hiyo sio shida.
The problem is much deeper.
Shida iko ngumu zaidi.
The person that has been making maybe your life very hard and miserable
Mtu yule ambaye labda alikuwa anafanya maisha yako magumu sana
in many ways,
katika njia kupitia njia mbalimbali,
the problem might be spiritual.
shida inaweza ikawa ya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, sometimes we think that the problems of this world can easily be solved.
Wakati huu tunafikiria kwamba shida za hapa ulimwenguni tunaweza kuzitatua vyepesi sana,
That man can actually become good.
kwamba mwanadamu anaweza kubadilika na kuwa mwema,
Especially in Africa.
hasa Afrika.
Sometimes we say the problem of people in Africa
Tunasema kwamba shida za watu wa Afrika,
is that they are not educated.
shida ni kwamba hawakwenda shule,
They don't have education.
hawana elimu, hawasomi vitabu,
They don't read books. They have no access to computer or internet.
hawawezi kufikia kutumia kompyuta ama internet.
And that is why they're fighting and killing each other.
Ndio maana wanagombana na kuuana wao kwa wao.
But you're thinking, if we were to bring free schools in Africa,
Lakini unajifikiria wakati tukipeleka shule za bure kwa Afrika,
if we were to create fast food restaurants
kama tungeweka maduka ya vyakula na fast food,
and give people, you know, hamburgers
tukiwapatia watu chakula hamburger, pizza,
and pizzas, and then all the problems will go away.
kwamba na kila kitu shida zote zitaisha,
There will not be any tribalism.
kwamba hakutakuwa tena ukabila, hakutakuwa kuchukiana,
There will be no hatred. Because all these things are there.
yeah, because sababu vitu vyote vipo.
Sometimes we think that the things of the world, they're missing, and that's why the problem is there.
Wakati mwingi tunafikiria kwamba kuna kitu kinakosekana, ndio maana kunakuwa shida.
But when in reality, the true problem is A spiritual problem.
Kwa kweli shida kabisa ni shida ya kiroho.
You and I we are the witness of this.
Mimi na wewe tuko mashahidi wa hii.
We are in America.
Tuko Marekani.
Almost everybody from the age of 1 to 18 has to be in school.
Kila mmoja ambaye kuanzia mwaka mmoja hadi 18 anatakiwa awe shuleni.
So almost everybody in America has a high school degree.
Karibuni kila mmoja kwa Marekani iko na cheti cha chuo kikuu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you have food. You can eat whatever, whenever you want to.
Na huko na chakula unaweza kula wakati wowote na kwa muda wowote unataka.
All this is created in order to help the mankind.
Yote hii imeumbwa kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu.
But has anything been solved?
Je, kuna kitu kimeshatatuliwa?
Nothing.
Hakuna.
There's divorces.
Kuko ndoa kuachana, kuko ukabila,
There's racism. There's rape.
kuko ubakaji, kuna magonjwa, kuna maumivu, kuna vifo,
There's sickness. There's pain. There's death. And all the list goes on.
na mstari unaendelea mrefu.
Hallelujah.
Amen.
So there's nothing that in this world that can be done in order to change the situation.
Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza fanyika katika ulimwengu huu ili kuweza kubadili hali ilipo.
Amen.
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 The third thing that Paul found out
Na kitu cha tatu ambacho Paulo ameona,
is because of sin, man is under the passive and active judgment of God.
sababu ya dhambi mwanadamu yuko chini ya hukumu kutoka kwa Mungu.
God is holy and righteous.
Mungu ni mkamilifu.
And because of sin, God judges. You are guilty before God.
Kwa sababu ya dhambi Mungu anakuamulia kwamba uko mwenye kosa sababu ya dhambi.
And because of your guiltness, what we deserve is death.
Na kwa sababu ya hiyo kitu tunatakiwa kupewa ni ghadhabu yetu ni kifo.
Hallelujah.
Amen.
Brother Jacob, if you can read Romans chapter 1, verse 18 to 20.
Warumi 1:18-20. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wa wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yalionekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
20. Amen.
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 You are under the judgment of God.
Uko chini ya hukumu ya Mungu
And you are guilty.
na uko mwenye makosa.
When you stand before God,
Wakati unasimama mbele ya Mungu,
you will not have any excuse of why you did not make peace with God.
hautakuwa na sababu yoyote ya kusema kwamba kwa nini haukuweza kuleta upatanisho na Mungu.
Because God has made himself evident to you.
Sababu Mungu amejiweka wazi mbele yako.
His fingerprints and his footsteps are everywhere that you look at.
Alama zake ziko sehemu yote ambayo unaweza kuangalia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is your excuse?
Una sababu gani?
Why are you fighting God?
Kwa sababu gani unampiganisha Mungu vita?
I have good news for you.
Kwa hiyo niko na habari njema kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I have good news.
Nina habari njema sasa.
And the good news is this, is that God has made peace possible.
Na habari njema ni hii. Mungu amefanya amani ipatikane.
You can be on God's side.
Unaweza kuwa upande wa Mungu.
You can be a friend of God.
Unaweza kuwa rafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let me tell you, if you're fighting God
Amen. Acha nikwambie, kama unampiganisha Mungu
and you continue to make your heart so hard and you don't want to give yourself to God,
na unaendelea kufanya roho yako kuwa nguvu kwamba hutaki kujiachia kwa Mungu,
you think of acknowledging God as something foolish
unafikiria kwamba kumtambua Mungu ni kitu ambacho hakifai,
because you want to get everything that this world can offer you.
na unataka kuchukua, unapokea kila kitu ambacho ulimwengu unaweza kukupatia.
I want to tell you today that you are on the losing side.
Nataka kuambia siku ya leo kwamba uko ule upande ambao watakaoshindwa.
Hallelujah.
Amen.
You are on the losing side.
Uko upande ambao watakaoshindwa.
Because Jesus has overcome the enemy.
Sababu Yesu amemshinda adui,
He has crushed his head.
amemvunja vunja.
And so God is extending out his hand to you.
Na Yesu Mungu ananyosha mkono wako kwa ajili yako.
And he's saying, let us make peace.
Na anasema acha tulete amani.
I want to be your friend.
Nataka kuwa rafiki yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are not going to win this battle.
Hautashinda vita hivi.
You need to surrender.
Unatakiwa uachie tu.
Surrender to God and become his friend.
Achia kwa Mungu na uwe rafiki yake.
Back in the day in America, they used to bring slaves in America.
Miaka iliyopita wakati walikuwa wanaleta watumwa huko Amerika,
They'll bring them from Africa and sell them as properties.
na watawaleta kutokea Afrika na kuja kuwauza kama biashara.
They were not, they didn't possess them as human beings.
Hawakuwachukua kama wanadamu.
They were just properties.
Wao waliwachukua kama biashara.
You know, like cows and goats and a black slave.
Na kama vile gari, ng'ombe.
Amen.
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 They had no rights.
Hawakuwa na haki.
And whenever they disobeyed their masters, the master had the right to do whatever he wants with them.
Na wakati wote kama hawakumtii mkuu wao, mkuu yule alikuwa na haki ya kufanya chochote kile anataka kwa ule
But not everybody in America supported slavery.
mtumwa. Na sio kila mtu hapa Marekani ndio anaunga mkono mambo ya slave.
So in the north,
Huko upande wa juu, hiyo states za huko juu,
the northern states, they created a secret way for black people to escape slavery and become free in the north.
waliungaka njama ya kutaka kwamba mmoja kati ya watumwa waweze kukimbia na wawe huru.
So if you're black and you were able to escape and you go to the northern states or Canada,
Na kama ulikuwa mweusi na uweza kukimbia na kwenda kwa hiyo mikoa ya juu kama Canada, na ulikuwa umekuwa huru.
you became free. Free indeed.
Ulikuwa ni huru kabisa.
But this step was not an easy one to make.
Ila hiyo njia haikuwa rahisi kuifikia.
It was called the Underground Railroad.
Ilikuwa inaitwa
Underground Railroad.
Underground Railroad.
Amen.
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 It was secretive.
Ilikuwa ya siri.
But the masters, they knew about it.
Lakini wale wakuu walijua kuhusu hiyo.
And if you dare
Na kama ungejaribu,
try to run away
kama ukijaribu kukimbia na isiwezekane,
and it fails, you could die.
unaweza hata kufa.
Yeah, you could die.
Unaweza hata kufa.
So that they can set an example out of you.
Ili waweze kuonesha mfano kupitia wewe.
But regardless of the risk that it took,
Pamoja na kuwa na shida ambazo zilitokea katika kufanya hivyo,
there were blacks who took the risk and went ahead
kuna weusi ambao walijitolea na kuweza kujaribu hiyo njia.
because they wanted to be free.
Sababu walitaka kuwa huru.
They're tired of being slaves.
Walichoka na kuwa watumwa
They're tired of not having rights.
na walichoka na kutokuwa na haki zao.
See, that is where you are when you're fighting against God.
Hapo ndio umekuwa wakati unataka kumpiganisha Mungu.
When you're fighting against God, you're not at a place of honor.
Au wakati unampiganisha Mungu hauko sehemu ambayo ni heshima.
You're just a low person, a slave who's being misled by the enemy.
Uko mtu wa hatua ya chini, mtumwa ambaye unaendeshwa na adui.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell you this today.
Nataka kuambia hiki siku ya leo.
The devil is not in the business of making friends.
Shetani haiko katika biashara ya kufanya marafiki.
He doesn't care about you.
Hakujali hata kidogo.
He doesn't.
Hajali.
He doesn't.
Hakujali.
Not everybody made it to the north.
Haiko kila mmoja ndio aliweza kwenda hiyo mikoa ya juu.
There were people who got caught.
Kuna wengine walikuwa walishikwa na walipigwa
and they were beaten, either killed, trying to escape.
na kuuawa wakitaka kukimbia.
What about you and me?
Je, mimi na wewe?
How willing are we to be set free?
Je, ni kufikia hatua gani tuko tayari kujiweka huru?
There's nothing to lose here.
Hakuna kitu ambacho tutapoteza hapa.
Unlike the railroad track,
Tofauti na hiyo njia ya treni,
is that this is not a secret.
hii sio siri.
This is good news to every human being.
Hii ni habari njema kwa kila mwanadamu.
Yes, the enemy might try to hold you so that you don't get set free.
Kweli adui anaweza kukuzuia ili usiwekwe huru,
But when you acknowledge God,
lakini wakati unamkubali Mungu,
when you say, God, you are my maker,
wakati unasema Mungu, wewe ndio umenifanya mimi, wewe ndio kiongozi wangu.
God, you are my master, God is stronger than the enemy.
Mungu yuko nguvu zaidi kuliko adui.
And he can hold you and pull you to his side.
Atakushika na kukuvuta upande wake,
And once you're on his side, there's nobody, nothing can get to you.
na wakati uko upande wako hakuna mtu wala kitu kitakufikia.
You are forever secured in his presence.
Unakuwa uko huru na uko kimya katika yeye.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God wants to make peace with you today.
Mungu anataka kuleta amani na wewe leo.
See, God doesn't want to fight you.
Mungu hataki kupiganisha wewe.
You're not much to him.
Hauwezi, hauko wakiwa nani yake, wa kiwango chake.
He's saying, let us be friends.
Anasema tuwe warafiki.
Are you going to be God's friend today?
Je, leo utakuwa rafiki wa Mungu?
Under good news, we're going to look at three things.
Kwa chini ya habari njema tutaangalia vitu vitatu.
Number one, no matter what your past was like, you can live in the sunshine of total peace with God.
Ya kwanza, haijalishi maisha yako ya zamani ilikuwa namna gani, unaweza ishi chini ya jua ukiwa na amani kamili na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter what you've done.
Haijalishi ni kitu gani umefanya.
Many times our past, the devil uses it to hold us captive.
Wakati mwingi shetani anatumia maisha yetu hapo kale ili kuweza kutubana.
There's no way God can forgive that.
Anasema hakuna jinsi Mungu anaweza kusamehe hiyo.
Oh man, you are messed up, you're troubled.
Ulikuwa nani mwenye vurugu sana.
But whenever the devil is telling you that,
Wakati shetani anakuambia hivyo,
it's because he wants you to stay the same.
sababu anataka ubakie mtu yule yule.
He doesn't want you to be changed.
Hataki ubadilike.
He doesn't want you to come and be on the winning side.
Hataki uhame uende upande ambao wa washindi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. But I'm here to tell you, it doesn't matter if you're the president of International Witchcraft Association.
Amen. Niko hapa cha kuambia, haijalishi that's one. Haijalishi kwamba wewe ndio unasimamia kikundi cha wachawi ulimwenguni pote.
It doesn't matter what you've done in the past.
Haijalishi ni kwamba umefanya nini, umefanya katika maisha yako ya zamani.
Your addictions,
Vitu ambavyo umejitia kwavyo sana, tabia zako ambavyo ni tabia chafu sana.
behaviors that are very dirty. It doesn't matter where you are right now.
Haijalishi ni wapi uko sasa siku ya leo,
You can still be at peace with God.
bado unaweza kuwa na amani na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Here's the truth.
Yeye ni kweli.
The truth is that we can only have peace with God through faith in the justifying blood of Jesus.
Kweli ni kwamba tunaweza kuwa na amani na Mungu kupitia imani ndani ya damu ya Yesu inayotuhalalisha.
Let's look in the book of Colossians chapter 20, verse 22.
Tuangalie katika kitabu cha Wakolosai 20:22.
Colossians chapter 1, verse 20 to 22.
Wakolosai 1:20-22.
And we'll read in Swahili.
Wakolosai 1 20 hadi 22 nasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu na kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus has brought us to himself.
Yesu ametuleta kwake.
He wants you to be at peace with God.
Anataka uwe na amani na Mungu.
The solution to this world,
Suluhisho katika ulimwengu huu sio elimu.
it's not education. It's not free food.
Haiko chakula cha bure,
Though that would be really nice because I like free food.
pamoja na kuwa inaweza kuwa vizuri.
But the solution to this world
Lakini suluhisho kwa ulimwengu huu ni Yesu Kristo.
is Jesus. Jesus is the only one that can get you to God.
Yesu ni yeye tu peke yake ambaye anaweza kufikisha kwa Mungu.
It's only through Jesus that you can be at peace with God.
Ni kupitia Yesu tu peke yake ndio unaweza kuona amani na Mungu.
There's nothing else that you can do by your own in order to achieve peace with God.
Hakuna kingine unaweza kufanya peke yako kwa kuweza kuleta amani wewe na wakati wako na Mungu.
God says, let us be friends.
Yesu, Mungu anasema tuwe marafiki,
But for that to happen,
lakini ili hiyo amani iwezekane,
it has to be Jesus.
inatakiwa iwe Yesu Kristo.
It has to be the blood of Jesus.
Inatakiwa iwe damu ya Yesu Kristo.
Because only the blood of Jesus can cleanse your sins.
Sababu ni damu ya Yesu ndio inaweza kusafisha dhambi zako.
There's nothing in your life that you've done that the blood of Jesus cannot wash.
Hakuna kitu ambacho ukifanya katika maisha yako ambacho damu ya Yesu haiwezi kusafisha.
See, through the blood of Jesus, we stand righteous before God.
Kupitia damu ya Yesu tunasimama wakamilifu mbele ya Mungu.
In the past, when the Jews were in Egypt,
Wakati watu walikuwa huko Misri,
Misri, God told them to put blood of the lamb on their doors,
Mungu aliwaambia waweke doa za damu kwenye milango yao.
so that when the angel of death passes at night,
Ili wakati ule malaika atapita,
he will pass over their houses
ule malaika wa kifo atapita na atatambuka ile milango yao.
and go to the Egyptians to kill their firstborns.
Na atakwenda mara moja huko kwa Wamisri na kuua watoto wao wa kwanza, kizazi chao cha kwanza.
My fellow, I want to tell you this, that God will destroy sin.
Ndugu zangu, nataka kuambia hiki kwamba Mungu atabomoa dhambi.
God will destroy sinners.
Mungu atavunja wenye dhambi.
But those who have been washed by the blood of Jesus,
Lakini wale ambao wamesafishwa na damu ya Yesu
they will be spared.
hawataguswa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Have you reached out to and received that gift of God?
Je, umeweza kunyosha mkono wako na kupokea ile zawadi kutoka kwa Mungu?
Number two, then no matter what you felt about your access to God's goodness, you can stand under the waterfall of His grace.
Ya pili, haijalishi umefikiria namna gani ya kupata wema wa Mungu, unaweza simama chini ya mtiririko wa neema yake.
And the truth is, in Christ we live in a new sphere of God's goodness and grace.
Na ukweli, ndani ya Kristo tunaishi ndani ya nyanja ya wema na neema ya Mungu.
Number three, no matter what difficult or suffering you've experienced, God's creative love story, love will use it for His good purpose.
Haijalishi magumu, ya tatu, haijalishi magumu au mateso gani umepitia, Mungu katika upendo wake ataitumia kwa kusudi njema.
Many times we don't want to acknowledge God
Wakati mwingi hamtaki kumtambua Mungu,
because we think that Christians, they suffer.
unafikiria kwamba Wakristo wanateseka.
But let me tell you this truth.
Acha niwaambie ukweli huu.
It doesn't matter whether you're Christian or a non-Christian.
Haijalishi kwamba uko Mkristo ama hauko Mkristo,
You will suffer.
utateseka.
That is just out there.
Ndio hivyo tu.
And there's some theology that teaches that a Christian cannot suffer.
Kuna mafunzo yanafundisha kwamba Mkristo hatateseka.
And that is not true teaching.
Na hiyo sio fundisho la kweli.
Because Jesus suffered.
Sababu Yesu aliteseka, Yakobo aliteseka, Job aliteseka, Paulo aliteseka.
Job suffered. Paul suffered. I'm not saying you should live a life of beat down and just depressed and feeling sorry for yourself.
Sisemi uishi maisha ya kukua chini sana na kusikia umeumia sana.
But I'm trying to tell you that suffering is part of life.
Nakwambia kwamba kuteseka ni sehemu ya maisha.
Matter of fact, in the book of James, it says that when you are suffering,
Kwanza kitabu cha James kinasema kwamba wakati unateseka,
receive it with joy.
pokea hiyo mateso na furaha.
Because it's through that suffering that God is making something great out of you.
Kwamba ni kupitia hiyo mateso ndio Mungu anatayarisha kitu kikubwa kutoka kupitia wewe.
But whenever you are not with God,
Lakini wakati hauko na Mungu,
you're fighting with God.
wakati unapiganisha na Mungu,
And on top of that, you're going through suffering.
na juu ya hiyo tena unaenda kuteseka.
Your suffering will come out of nothing.
So kuteseka kwako hakutakuwa na matokeo yoyote mazuri.
You will not gain a thing.
Hautapokea dhani yoyote, malipo yoyote.
But when you are in the Lord,
Lakini ukiwa katika Bwana,
no matter the storms that they may rise up,
hata kama ni shida gani zitainuka,
no matter the heat that they might put you through,
hata kama ni moto gani atakutia ndani, wakati unatoka humo
when you come out of it, you will be stronger than before.
utakuwa mwenye nguvu kuliko hapo awali.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Matter of fact, you're not even going to go through it by yourself.
Kwanza hautapitia tena hayo wewe mwenyewe,
Because God will be by your side.
sababu Mungu atakuwa pembeni yako
And the enemy cannot touch you.
na adui hata kugusa.
They can't touch you without God's approval.
Hawezi kugusa bila Mungu kuwapa ruhusa.
God has to approve them to touch you.
Mungu anatakiwa awape kwanza ruhusa ili waweze kugusa.
And they can only touch you to the extent that God has given them permission to.
Na wanaweza kugusa tu kufikia kile kiwango ambacho Mungu amewaruhusu kugusa.
And the Word of God says that there's nothing that will happen to you that you cannot handle.
Na Mungu anasema kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kufikia ambacho hautaweza kukipiganisha.
I don't know what you've gone through in the past.
Sijui umepitia nini kwa maisha yako hapo awali kale.
Maybe you've been abused or neglected or anything.
Labda umeteswa na kudharauliwa.
And you might be wondering, where was God when this was happening?
Na unaweza kujiuliza kwa nini Mungu alikuwa wapi wakati ilikuwa ikinifikia.
Hallelujah.
Amen.
God is always there.
Mungu yuko pale.
The experience that you have faced in the past,
Vitu ambavyo umevipitia maisha yako ya zamani
or even that you're experiencing right now,
ama vitu ambavyo unavipitia sasa hivi,
the devil might have meant it for bad.
shetani anaweza kuwa ameweza kuifanya vibaya.
The devil might have wanted to destroy you.
Shetani angependa hata akumalizie,
But instead, God changes it and uses it for his glory.
ila Mungu ameitumia na kuifanya kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, as we finish up, it says, surrender and
Kwa kumalizia nasema jitolee na
smile, because God in all three persons really does love you.
cheka kwa sababu Mungu kwa utu wake wote utatu anakupenda sana.
Be optimistic, because even in your suffering, the Lord never leaves your side.
Kuwa na matumaini kwa sababu hata ndani ya mateso Mungu hata kukuacha kamwe.
Man, rejoice because by faith in Christ, your personal war is over.
Furaha kwa sababu katika imani ndani ya Kristo vita vyako vimekwisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you fighting with God?
Je, uko unampiganisha Mungu?
God wants to be your friend.
Mungu anataka kuwa rafiki yako.
He's given you this invitation of peace.
Anakupa huu mwaliko wa amani.
He wants to make peace with you
Anataka kuleta amani na wewe.
because he is the Prince of Peace.
Sababu yeye ni mfalme wa amani.
But this peace has an expiration date on it.
Ila hii amani iko na tarehe ambayo itakwenda ku expire, kuisha.
And this expiration date is different for everybody.
Na hii tarehe ambayo itakwenda kuisha Iko tofauti kwa kila mmoja.
This offer, there'll be a day that it will not be there anymore.
Labda hiyo itafanyika tena na hautakuwepo hapo.
Stop fighting God
Acha kumpiganisha Mungu vita.
and surrender.
Jitolee, jitoe, jitoe
Surrender. Surrender. And be at peace with Him.
na uwe katika hali ya amani naye.
There's a void and emptiness within your heart
Kuko uwazi katika roho yako.
that God, He Himself can fill it.
Ile sehemu ya uwazi ndani ya roho yako ni Mungu yeye mwenyewe ndiye anaweza kuijaza.
Because the reason and the purpose of your existence is not by, you're not here by mistake.
Sababu ya wewe kuwepo sio kwa bahati mbaya.
But it's because God wants to become your friend.
Ni sababu Mungu anataka kuwa rafiki yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm going to welcome Pastor and he will finish us. Karibu Pastor.
Tumwalika basi.
Haleluya. Tumesikia neno la Mungu.